Naomba mketi tafadhali, nataka kumwalika party leader. Mheshimiwa Orero, Catherine, watu wote waketi tafadhali, nimkaribishe party leader. Tafadhali sana. Ken, tafadhali sana. Wacha, unajua kuna wale ambao wamesema ati chama cha ODM imekufa hapa Nairobi. Nyinyi bado ni watu wa ODM? Mko ndani ya chama? Wacha nione kwa kofia wale ambao wako ndani ya chama cha ODM. Nyamaza kidogo boss, kidogo tu. Niko hapa na wabunge hawajazungumza, lakini nitawatambua. Hapa kuna Mheshimiwa Aduma Owuor. Hapa kuna Mheshimiwa Fatuma Full Network. Hapa kuna Mheshimiwa Hamida. Hapa kuna Mheshimiwa Rosa Buyu. Hapa kuna Mheshimiwa Boyd Were Ong'ondo, last born wetu. Kwanza nasema pole sana kwa kumpoteza baba. Baba wetu alikuwa kiongozi wetu, alikuwa ndio anatuongoza, ndio anatuonyesha njia. Ya pili, nasema pole sana kwa kupoteza chairman wetu hapa Kibra, Bwana Agalo. Poleni sana wana Kibra kwa hiyo msiba. Ya tatu, nasema pole sana kwa wale watu ambao leo wamebomolewa huku Kibra. Poleni sana, na tuko hapa kusema pole na kusema ya kwamba kuna msaada ambayo sisi kama wanachama tutaletea wale watu ambao wamebomolewa hapa siku ya leo, ndio wapate msaada, ndio wapate kujijenga, ndio wapate kuendelea mbele na biashara na maisha. Yule ambaye ametuletea msaada anaitwa Bwana Okech. Nataka aseme jambo moja kuhusu hiyo msaada, alafu tuendelee.
Ndio hiyo hiyo hiyo. Mandugu zanguni hapa waliohudhuria leo, ninachowaambia kwamba tumekuja hapa kuanzisha rasmi ilichotuleta hapa. Mnajua hii kiwanja ni ile kiwanja baba alikuwa anaanzishaga rasmi maendeleo ya ODM. Declaration yoyote baba alikuwa akianza anaanzia hapa. Sasa kwa leo tumefika hapa kuanzisha rasmi kuendeleza broad-based government na Ruto two term. Kwa sasa kwa wale watu walioumia, nimekuja hapa, wale waliobomolewa manyumba leo Kibera pamoja na Lang'ata, tunapeana milioni 1 kwa Lang'ata na tunapeana 1 million kwa Kibera. Na jamani, wote tukae kwenye broad-based government, mambo ni two term. Ruto 10 bila break, two term, Ruto 10 bila break. Asanteni sana.
Haya, asante vijana, nyamaze kidogo kwa sababu tumekuja kwa jambo kubwa zaidi. Sisi kama wanachama wa ODM, mimi kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama chini ya party leader wetu Dr. Oburu Oginga, mumejua tumepoteza kiongozi wetu, na sisi tuliketi kama Central Committee, National Governing Council, na tukasema ya kwamba kiongozi wetu kwa sasa ambaye atatuendeleza mbele awe ni Dr. Oburu Oginga. Nataka kuona kwa mkono wale watu wote ambao wanamuunga mkono Dr. Oburu Oginga kama party leader wa chama. Mkono, mkono mpaka huko nyuma. Asanteni. Tumekaa chini kama wanachama, tunajua baba alituacha ndani ya broad-based government, lakini sisi kama ODM, sisi ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. Kwa hivyo saa hii Tunataka wanachama walinde ground. Wafanye nini? Wafanye nini? Wafanye nini? Nikisema ODM tuko tayari. Ya pili, ODM linda ground. ODM! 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 ODM ria! ODM fire! Vijana fire! Vijana ria! Alafu tumesema juzi ya kwamba sasa tumempatia nguvu zote our party leader Dr. Oburu Oginga. Ya kwanza ya kuhakikisha ya kwamba ile 10 point agenda imefikishwa, ya kuhakikisha ya kwamba wale vijana wetu na familia ambao walipoteza watu wao wamepata compensation, ndio wapate kusaidika. Ya pili, yeye party leader wetu aanzishe mazungumzo na vyama ambazo ziko like minded, ikianza na chama cha UDA, kwa sababu tuko ndani ya broad base. Wangapi wanakubaliana na hiyo vile tumesema? Asanteni sana, hiyo ndio jambo yetu kwenda mbele. Na sasa nataka nimkaribishe
Barikiwa Studio.
Ai, DJ kidogo. Nimepewa matangazo ya kwamba ile pesa ya Kibera itakuwa na Mheshimiwa Orero na ile pesa ya Lang'ata itakuwa na Jalango. Ya watafikisha, watafanya na chairman wa hapa. Wacha sasa nimwalike azungumze na nyinyi Deputy Party Leader, Governor wa Kisii, Simba Arati.
Barikiwa Studio.
Ai.
Hatuwezi kuwa na mbao mbovu bila sababu.
Raila ine telo.
Ati ukienda pande hii mbovu, ukienda pande hii mbovu, ukienda pande hii, ukienda pande hii, haiwezekani.
Haya, haya, Nairobi hoye! Hebu weka mkono juu hivi kama tuko pamoja. Nairobi hoye! Kwanza, haya, huyu kijana anavuta bangi hapa, wachane nayo. Haya, asante. Niko na mambo mawili peke yake. Nairobi, Nairobi hoye! Na nataka vijana wasikize hapa. Huyu huyu Mkisii huyu huyu huyu, ambia huyu anyamaze. Nataka niseme mambo mawili peke yake. Swala la kwanza, Nairobi, nataka niulize, mko katika ODM ama mko kwingine? Mko ODM ama mko kwingine? Hebu nione wana ODM hivi namna hii. Mimi nimepata nafasi baada ya baba kulala, nimetembea kidogo na nimeona vile chama chetu kiko na nguvu kila mahali. Nataka niseme hivi, sisi kama wana ODM, hawa mko nyuma yangu tafadhali. Sisi kama wana ODM, na mnisikize mzuri, mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM nimechukua jukumu kuhakikisha kwamba chama kitasimama, na narudi Nairobi hii
Kuhakikisha kwamba chama kimesimama kama deputy party leader. Mheshimiwa Oburu ambaye ni party leader wetu, tutashirikiana na yeye. Watu wanasema oh, yeye ni mzee kidogo. Hapana, mzee Oburu ameshinda baba miaka 2 peke yake, na tumeamua kama wana ODM tutasimama tuhakikishe kwamba tumetengeneza serikali mwaka wa 2027. Tutatengeneza kama chama ama kama coalition. Ndiposa juzi tumesema Mheshimiwa Oburu, enda mbele, anza na UDA, na mtu yeyote ambaye ako na fikra kama yetu tutatengeneza coalition pamoja. Vijana oye! Vijana oye! Kitu cha pili na cha mwisho, hapa Nairobi, nyinyi mnajua kwamba nimekuwa mbunge hapa, nimekuwa tamu mbili hapa Nairobi. Naelewa vizuri siasa ya hapa. Gavana ambaye atakuwa wa Nairobi lazima atakuwa ni wa ODM. Seneta wa Nairobi lazima akuwe wa ODM. Wabunge zile constituency tunajua 9 lazima tuchukue zote. Na mimi kule Kisii na Nyanza, kwa sababu ndio natoka, tutashirikiana pamoja, msijali. Ile vita kidogo iko pale, ile vita kidogo ipo kwa chama, tutahakikisha imetulia. Tutasema kila mtu acheze kwa namba yake, asicheze kwa namba ya mwingine. Tuheshimiane, tujenge chama. Kwa hivyo mtaona hivi mbeleni amani ikirudi kwa chama, msikuwe na wasiwasi yoyote, msiwe na wasiwasi yoyote. Na mtu yoyote kama ni mwana ODM lazima asikize ile ambayo tunasema. Wacha nione wana Nairobi kama mko tayari. Hebu nione mko tayari? Nione mkono juu tafadhali. ODM Nairobi, mko tayari? Vijana fire! Vijana fire! Asanteni na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Nimtambue Senator wa Kisumu County, Mheshimiwa Ojienda Professor. Asante sana Prof. Thank you so much. Thank you Professor. Wacha sasa nimwalike azungumze na sisi Deputy Party Leader Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Haya, haya, Kibera oye! Kibera oye! Baba alikuwa na bedroom tatu. Bedroom ya kwanza ni ile alizaliwa nayo Bondo. Bedroom ya pili ni ile ya Kibera pahali alilelewa. Bedroom ya tatu ni ile alikuwa anaita nyumbani, nyingine Mombasa. Mimi niko hapa kutaka kujua kitu kimoja. Wangapi wako ndani ya chama cha ODM? Tunyoshe mikono namna hii.